Hapana, nafikiria kila mtu kwenye maisha ana story tofauti tofauti ya maisha yake aliyopitia, lakini the main point ya nyimbo hii Never Give Up ni kuonesha uhalisia wa kwamba mtu anatokea wapi, anakutana na changamoto zipi mpaka anafika. So kijana mwingine pia asikate tamaa na ndio maana kama lebo tukaona ni nzuri nyimbo hiyo tuiachie siku hii, usiku wa leo, kwa sababu siku ya Ramadhani tunakutana na watu tofauti tofauti, tunafuturisha, na kama tunafuturisha basi kuiachia hiyo nyimbo pia hapo hapo kufanya watu wasikate tamaa. Unajua ni muziki, nyimbo fulani ambayo ina inspire watu, na kwa mwezi huu mtukufu sio mbaya, tukasema basi usiku huu ambao tumefanya kufuturisha watu basi na nyimbo hiyo itoke.
Kikubwa sana sababu pia ametukutanisha na watu wengi, ametuunganisha wengi, wengine hatujai kuonana nao, leo tunaonana live. Kama mimi Mheshimiwa Jokate sijai kumuona live, leo nimemuona. Kwa I feel so happy. Kidogo nimejitahidi, nimefunga tu mbili. Yes.
Okay, sasa HARMONIZE tena ameachia nyimbo mpya na wewe ni miongoni mwa washauri wake sana.
Of course, Never Give Up. Na naijua. So ni kitu kizuri kwa sababu unajua mle kaelezea historia yake kwamba ametokea wapi, amezaliwa wapi, mpaka akaja kukutana na Sarah, mpaka akutana na Diamond. Kwa nadhani hata mtu unapomuuliza utakosa cha kumuuliza sababu kila kitu kakiongezea kwenye nani yake. Kwa ni kitu kizuri sana. Mimi nimependa.
I say enjoy iftari ya leo, tunakubali sana.
Asante, na mimi nawapenda wote sana.
Kuna ngoma nyingi, sio ngoma moja, kwa hiyo hatuwezi kujua kama atakuwepo au hatakuwepo.
Hata wewe
Unajua kuna kipindi Mwenyezi Mungu anakuoneshea mkono kwenye kiza, anaweka nuru. Always ilikuwa ni jambo la muda na wakati. Siku zote mimi ni mtu ambaye naamini sana kwenye sala za usiku na zinanifungua. Kwa hiyo ni mapema kuzungumza kwa sababu wao wenyewe wanakuambia hauhitaji kumwaga mchele, watu wote wajionee. Kwa hiyo niwe nishukuru kwa HARMONIZE kwa sababu anaelewa nini maana ya legacy, and I'm happy that I came kwenye hii hafla yake, sio tu kwa sababu kuna vitu behind, lakini Muislamu yoyote anapojumuisha watu pamoja ndio vifungo vinapofunguka kama hivi, au sio?
Oh yeah. Sawa. So tutegemee kwamba Chila atatokea kwenye project kubwa ambayo tushawaona kabisa.